Ukiachana hiyo issue, on to the next one kwenye tinga namba uno, yeah, naizungumzia Ushua Ushua, yeah. Kwenye E-News Barnaba amesema kwamba inabidi sasa kinachofuata Dayna Nyange baada ya ile kolabo ya yeye na Davido, naizungumzia Elo, yeah, na Elo da EP afanye mchongo wa kuchukua nafasi ya Chioma ambaye alikuwa ni mchumba wa Davido mpaka wakavalishana mapete na nini, wakafanikiwa kupata na mtoto. So good. So ni kitu gani ambacho mchizi amekifocus, anaona kwamba itakuwa ni nafasi nzuri yeye kuweza kufanikiwa zaidi. Amesema wabongo bana ni watu fulani wa ajabu, ameshindwa kumpongeza Dayna Nyange kwa kile ambacho amekifanya na Davido, but kwa yeye ameshindwa kutokana na alikuwa ana promote ngoma yake mpya ambayo amefanya na Ali Kiba, kwa alishindwa, but anaamini ni mwanafunzi wake na amempongeza kwa hilo, lakini anachomsihi ni kuichukua nafasi ya Chioma tu. E bana, Barnaba anazungumza kupitia E-News.
Dayna amefanya ngoma na Davido, umeona?
Very good position.
Yeah.
Na msupport.
Mm.
Sijaweza kumpost bado kwa sababu mimi niko kwenye promotion.
Yes.
Lakini Dayna Nyange ni one of the big superwoman wasanii kama wamethubutu.
Mm.
Wanatakiwa kuunga mkono. Nasikitika sana Bongo wa support wengine.
Okay.
Inaniuma sana. Amepambana, amefika pale kumpata Davido sio issue. Ndio mimi siwezi kumfikia Davido.
Okay.
Dayna amemfikia Davido. Shout out to you my sister popote where you are. Na kusupport, I love you very much. Congratulations.
Okay.
Nimeshindwa kusema on publicity kwa sababu pia na mimi nina media na tumekitana hapo, kila mtu anapambania kombe.
Oh yeah. Okay. Oh yeah.
Ila nikipata nafasi mimi sio mnafiki, pia nitashare ngoma yake vile vile.
Okay.
Kwa sababu mimi ni hatua Dayna Nyange. Unajua kutoboa kwa mtu kama Dayna Nyange, watu wanasahau mtu kama Dayna Nyange pale ni anaitangaza taifa.
Oh yeah.
Anatufungulia milango.
Mm.
Dada naye akienda pia ikiwezekana na Davido naye amchoma amuoe pale kabisa akae Dayna Nyange.
Mm. Mm.
Itakuwa vizuri tuseleleke mambo hayo.
Yaani wewe unataka Chioma ang'olewe?
Ang'olewe Dayna ikiwezekana akae.
Ah, hiyo fitina kubwa.
Alafu Dayna si anafiti kabisa pale.
Ila hiyo fitina kubwa.
Ndio vizuri. Yaani au basi hamna ajitupata kwa Wizkid pale, yani mambo yente. Kwa hiyo ni Dayna Nyange asi ya dadangu tumia vizuri.
Kwa hiyo nafasi aliyoipata asiitumie vibaya. Eh.
Dayna Nyange amenifurahisha. Mimi unajua napenda watu. Mimi ni mtu, mimi sio mnafiki. Dayna Nyange mimi one of the hustle.
Mm. Haso zake unazijua.
Mimi ni mmoja ambao watu wameshiriki kwenye mtoko wa Dayna Nyange kama unakumbuka.
Mm. Oh yeah.
Nivute kwako, ni wewe wako ni Mopao.
Oh yeah. Mm.
Yaani mimi nimekita kila sehemu. Kwa hiyo yani ukitaja Mopao on top.
Mm. Mm.
Sasa Dayna Nyange ni zao langu, nikiliona yani I'm really happy, I'm so proud.
Okay. Mm.
Shout out to you my sister where you are, I love you very much.
Okay. Angalie engo nyingine, ushauri wako.
Angalia ngine nyingine yani cheza na Chioma hapo yani dadangu, luka sarakasi na ulivyokuwa kimisimisi.
Asitoke bure.
Ukiruka ukakaa kama umejitegesha hivi ile Davido lazima. Oh, Dino. Dino Nyango. Oh, Dino, you are so beautiful. Tunaserereka.
Kwa hiyo nafasi aliyoipata asiangalie mziki tu.
Asiniangushe, asiniangushe. Usiangushe kama tulivyoongea.
Akirudi bila Davido au Wizkid hutomuelewa.
Atanikwaza sana, atanikwaza sana. Collab sio issue. Dayna sio issue kabisa. Hapo mama kamatia Chioma. Kwani kupika ni issue? Hata si unapika Dayna?
Kwani Barnaba wewe umeshindwa hivi uko nje huko?
Hapana, sishindwa. Nafikiri kila kitu kinahitaji right time.
Ila okay.
I thank God for everything. Mimi naridhika na position yangu.
Mm.
And everything's gonna be awesome. Asiyeridhika na kidogo hawezi ridhika na kikubwa.
Okay.
So the best thing is to accept, kuridhika.
Mm.
You should be recommended for your movement.
Mm. Oh yeah.
Don't get it twisted. Usijaribu kuchanganya mindset yako na vitu ambavyo huwezi kuvimudu.
Oh yeah. Vanessa, mlikuwa kila mwaka mna program ya kufanya collab eh?
Yeah, for sure, for sure. Dada yuko kidogo, yuko black kidogo, yuko in love pia.
Yeah. In love.
Much enjoy.
Mm. Mm.
Nimepata kashikashi za moyo kidogo. Kwa vizuri, lakini dada pia yuko so deep. Yani dada yuko maabani mpaka kiasi kwamba dada yuko maabani yeye, lakini nalewa mimi maaba huko.
Wewe mwenyewe unaogopa.
Vizuri. Kwa shout out to you my sister, love you very much. Keep it up.
Una wadada ambao wana bahati.
Wananikosha, waniangusha. Sasa unaona Dayna, iga mfano mwenzio, usicheze mbali. Sasa mimi namuona kabisa Vanessa mwakani kama collab album yake itakuwa imejaa kina Beyonce, kina Usher Raymond.
Okay.
Vanessa anaanza kana mkakati fulani chini chini. Vanessa hawezi kuacha muziki, lazima watu wajue.
Okay. Okay.
Vanessa amejipa tu time, unajua kitu anachokifanya Vanessa mimi nakielewa psychologically, wanamuziki wanahitaji break time miaka miwili mitatu. Unajua tunashangaa Marekani Rihanna na muda gani tujamsikia.
Okay, muda mrefu ya anafanya biashara zake za.
Sasa ni vizuri anafanya biashara, anajitwist. Saa nyingine ni vizuri kutafuta cycle nyingine mpya hasa unapokuwa unakuwa success.
Oh yeah. Ukimya wa Vanessa na wenyewe mlivyokuwa kila mwaka lazima mwachie collab.
Yeah.
Labda kwa upande wako kuna jinsi ambavyo okay.
Hakuna shida kabisa. Hakuna shida. Mimi na Vanessa, mimi hata Vanessa alinifollow na mimi nikamfollow Instagram. Lakini mimi na Vanessa ndugu wetu hauko Instagram. Mimi na Vanessa tujakutana Instagram.
Okay. Sababu zilikuwa nini?
Hapana, mimi namuelewa dada yangu.
Okay.
Sio mimi, wanaume wote alimfollow.
Okay.
Wanaume sisi nao ni vichwa maji sana. Namuelewa sana dada. Kwa hiyo Vanessa tunasumbua na aliamua na mimi na kibiashara ni ninaruhusiwa.
Mlikuwa mnasumbua. Shemeji akaona Okay.
Alafu mimi ndugu wangu na dada yangu hauko Instagram.
Okay.
Mimi na Vanessa it's a blood family. Kwa hiyo Hatujakutana Twitter sisi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo we are good, dadangu nampenda, yuko kwenye roho nzuri na I'm really happy namuona yuko na furaha. Vanessa mtu ana roho nzuri sana.
Okay.
Sijakutana na msichana ambaye ana roho nzuri kama Vanessa.
Okay. Hapo ulipo saizi nadhani jicho lako litakuwa sana pia kwenye zao lako Luludiva kwamba naye atembee tembee.
Aniangushi.
Eh?
Lucy naona sema na supermarket iko Mbezi, sitaki kujua nani kamfungulia. Ila nzuri. Tiketi nyingi Ludiva iko busy na Mo sasa hivi.
Eh? Hutaki kujua.
Watoto wangu waniangushi. Tena Mobeto nini hawaniangushi.
Baba.
Wanacheza engo zangu we. Hawaniangushi.
Anyway, ngoma yetu watu wanaifananisha sana na Dodo.
Ni kawaida muziki ni maana ni kawaida, lakini cha msingi ngoma ni cha King mfalme ni mfalme tu.
Melodies, video, aliyoko mle ndani. Watu wanasema ile Dodo part 2.
Dodo part 2 ni sawa ukisema Dodo part 2 kwa sababu mfalme ni mfalme. Nzuri, king ni king. They know, wanajua king shughuli yake na wanajua shughuli ya Mipao.
Watu wakasema watu wamekutana Barnaba hapa Yani hapa Alikiba eh?
Tumeamua kufanya hivyo, sio mbaya kama tumeamua kufanya social. Sio kama tumeamua kufanya Dodo part 2 pia, sio mbaya.
Sio
Tumeamua kuonyesha vijana kwamba kuna muziki unaendelea. Yeah, ni vizuri.
wanamuziki wamekutana.
Wamekutana Kiberiti na Njita Kiberiti.
Ilikuwa tabu pale.
Majibu unayo.
Eh?
Si unaona namba ambavyo vijana wanahangaika kuitoa namba, wanachemka. Wanafurukuta nakwambia kama sindano za pressure.
Watu wanasema watu walikuwa yani Barnaba aliponyanyua simu, bwana King inabidi tufanye jambo.
Jambo King haiwezi kulala.
King hajalala.
Kwanza Alikiba ndo alirekodi verse masaa 8. Tuna masaa 8 kurekodi verse moja ya sekunde kama 45. Sio jambo la mchezo.
Yani ilikuwa sababu ni kutafuta kitu kizuri.
Kitu bora. Alikiba rush.
Okay.
And when people that call him king, he's king.
Ile mistari sio kwamba wewe ndio uliandika kila kitu akapita tu.
Yeye Ali ndo aliandika. Ali tuliparticipate kushirikiana, lakini Ali ndo aliandika.
Okay.
Yuko very critical sana akiwa anaandika kitu.
Ngoma ni nani kaandika general? Au kila mtu kaandika mistari yake?
Mimi nimeandika, nianzisha frame, Ali akaingia tumeshirikiana kwa pamoja, it's a duo, chemistry ya pamoja, sio swala la mtu kaandika huko kaandika huko, hapana.
Okay. Okay.
Ni wazo la pamoja basi.
Okay. Kolabo kubwa naweza nikasema kwamba Barnaba ndo tumeanza na Ali, tutegemee wengine ama?
Yeah, tumeanza na international Ali. Ali ni international. Ukizungumzia ma international, East Africa, Africa, Ali ni international. Tunaenda sehemu zingine.
Ili ilikupa wakati mgumu labda ku
Hakuna wakati mwingine. Mimi na Ali ni watu wazuri, watu wasahau kuwa back vocal wa Ali. Nikupe habari tangu nirudi safari, nikakupata kimwali, tumeshinda dhowari. Nitazungumza naye bibi na babu wataridhia, siku ya ndoa shera wiki, mie kanzu na jambia, tumeruka vizingiti, wambea mtutishi, maneno yenu uchafu, yeye sabuni mijiki, mtasubiri mazishi, sisi bado tunaishi, utamu wa wali nazi, utafune na ndizi, ai mwali wangu,